Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Kila unapokijua kitu unazidisha kukithamini. Angalia, kila mtu sisi hapa anajua thamani ya pesa. Nenda nakubali pesa imtoke ovyo ovyo? Ni kwa sababu kila mtu anajua maisha yanahitaji nini? Yanahitaji pesa. Sasa unapomjua mathalan Asma binti Abi Bakar Siddiq, unapomjua Abdullah ibn Abbas, inakuwa ni sababu sana ya kuthamini. Shida na mtihani mkubwa ambao sisi tuko nao, tuna ujinga mkubwa wa kuwafahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kwa hakika harakati za kulingania kwao dini zilikuwa ni ngumu. Mfano, mtazameni huyu Zaid bin Harith. Zaid bin Harith ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye chimbuko lake alikuwa ni mtumwa wa Mtume. Na utumwa wake ulikujaje? Alinunuliwa katika suku Ukadhi, maeneo ya Shamu huko, na mtoto wa kaka yake Nabii Khadija katika misafara ya kibiashara, akaja naye. Bi Khadija akapata taarifa mtoto wa kaka yake amerudi safari, akaenda kumsalimia. Alivyoenda kumsalimia akakuta amenunua vitumwa vingi, vitoto vitoto. Na huyu kijana maskini ya Mungu aliuzwa kwenye lile soko baada ya kuwa familia yake imetoka, ilikuwa inaenda mji mwingine kutembelea ndugu zao, wakavamiwa njiani. Baada ya kuvamiwa, katika vitu vilivyoporwa na kenyewe kakaporwa, kakaenda kuuzwa kwenye soko la watumwa. Kwa hivyo huyu kijana mtoto wa kakake Bi Khadija akamwambia shangazi, mimi nimenunua vitoto vya yatima hivi vingi, hebu vichukue na wewe hivi vitatu vinne, nenda kavitumie. Akachukuliwa Zaid bin Haritha akaja nyumbani kwa Bibi Khadija. Kabla Bi Khadija hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ilipofikia kipindi Bi Khadija kaolewa na Mtume, katika vitu alivyofurahi Bibi Khadija akatoa zawadi kumpa Mtume, akamwambia huyu mtoto huyu ni mtumwa wangu, mimi nakupa wewe, awe mtumwa wako akutumikie wewe. Na Mtume naye akamwambia sawa, huyu atakuwa kijana ambaye ananitumikia mimi nyumbani. Familia ya Zaid wakapata taarifa mbali huko kwamba kijana wenu sisi tumemuona Makka kwenye familia ya watu katika watu wa Banu Hashim. Wakakusanya mali, baba yake na baba yake mdogo wakaja mpaka Makka kumgomboa. Walipofika wamemuona Zaid, wakafika nyumbani kwa Mtume. Mtume akamwambia kweli huyo mnayemsema huyu kijana anaitwa Zaid yupo hapa. Ehe, tunafanyaje sasa? Mimi ninakuitieni, akikubali kuondoka na nyinyi sichukui shilingi moja kutoka kwenu, mtamchukua bure. Zaid alipoitwa anamuona baba yake, amuona baba yake mdogo, anaambiwa bwana, hao wamekufuata wakuchukue uondoke, ili uondokane na utumwa. Zaid akawaambia mimi siendi popote pale. Bado Mtume hajakuwa mtume, akawaambia mimi siendi popote pale. Babake mzazi anamwambia wai haka ya Zaid, maneno ya Kiarabu ni mazito sana, koma we mtoto, unaridhia kuwa mtumwa mbele ya mimi babako na maburungutu ya pesa ambayo niko nayo na babako mdogo? Akasema burungutu za pesa mlizonazo za kunikomboa si bora wala hazina thamani kuliko matukio ya thamani ambayo mimi nimeona kwa huyu mtu. Sikubali kabisa haya matukio ninayoona kwake, siku yakija kufikia kikomo chake ikadhihirika, mimi niwe mbali naye, mimi nahitaji kuwa karibu naye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamshika mkono Zaid, akatoka naye nyumbani kwake, akaenda paka kwenye Kaaba, akatufu naye, akawakabili makafiri wa Kikureishi, akawaambia huyu mtoto huyu mimi nitamrithi na yeye atanirithi. Waarabu wanaita tabani. Tabani ni kutengeneza utoto wa hiari wa mtu ambaye hujamzaa, lakini utoto huu unakuwa na nguvu ya kurithiana. Wakaacha watu kumuita Zaid bin Haritha, wakaanza kumuita Zaid bin Muhammad. Zaid anampenda Mtume mwisho. Zaid hakuwa tena mtumwa wa Mtume, akawa ni mtoto wa Mtume. Watu wa Maka wanamuita Zaid bin Muhammad. Allah tabaraka wa taala alipomtuma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam utume, anataka kuivunja hii ada kwamba huyu anamfanya mtoto wake wakati kisheria hapana. Akamwambia nenda kamposee Zaid kwa mtoto wa shangazi yako Zainab binti Jashi. Mtume akaenda nyumbani kwa kina Zainab binti Jashi, mtoto wa shangazi yake, kwenda kuposa. Watu wote wakafurahi. Akamwambia mimi simposi huyu binti kumwoa mimi, atamuoa kijana wangu. Nyumba ile ya Zainab binti Jashi wote wakakunja sura. Inawezekanaje si masharifu Banu Hashim tumwozeshe mtoto wetu binti yetu kwa mtu ambaye ni mtumwa? Haiwezekani. Ndio ikaja aya ile, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwezekani kabisa kwa mtu aliyemwamini Allah mwanamume wala mwanamke ikawa Allah na mtume wake wamehukumu jambo halafu yeye akawa na khiari ya kulifuata lile jambo.
Zainab binti Jashi alipoipata aya hii alienda kwa Mtume akamwambia, nimesalimu amri, niko tayari kufata vile unataka. Akaozeshwa. Baada ya kuolewa, kikapita kipindi, Allah akaiachanisha ile ndoa. Zaid akampa talaka Zainab. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambiwa nenda kamuoe Zainab. Likawa jambo zito sana kwa Mtume. Allah akasema katika Suratul Ahzab, ya ayuha nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin, we Mtume muogope Allah, usiwatii makafiri wala wanafiki. Maana sasa anaogopa watu wataanza kusema nini, Muhammad anaoa mwanamke aliyeachwa na nani? Na mtoto wake. Ile ni ada yenu mlitengeneza kule katika zama za jahilia, lakini huyu hajakuwa mtoto wako kisharia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapeleka posa, na baada ya kupeleka posa wala haikusubiriwa baba yake Zainab aje amuozeshe Mtume. Allah tabaraka wa taala anasema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, Zaid alipompa talaka Zainab, sisi tukakuozesha wewe. Na Zainab alikuwa anatembea mbele ya wakeze Mtume, wake wenzake wa Mtume, anawaambia mimi niko different ndoa yangu na ninyi nyote, nyinyi mmeozeshwa, Mtume kaozeshwa na baba zenu, lakini mimi ndoa yangu imefungwa mbinguni. Zaid bin Haritha kamranda Mtume ndiye aliyetoka naye Makka kuja naye hapa Taif mwaka wa 10, baada ya madhila na mashaka kuzidi, Mtume anapigwa vita vibaya mno. Ndiye ambaye Mtume wakati anapigwa mawe, Zaid alikuwa anajikinga na anamkinga Mtume, mawe mengine anadondokea kichwani kwake, damu zinachuruzika mpaka anakaribia kupoteza fahamu. Hii ni kuonesha kwamba hawa watu namna gani walivyoutumikia Uislamu, walijitoa kwa ajili ya Uislamu. Na kwa hakika alikuja kufa huyu mtu akiwa ameacha mtoto akiitwa Usama ibn Zaid, kijana aliyependwa sana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huwezi amini, Usama wakati Mtume anakufa ana umri wa miaka 18. Mtume ameandaa jeshi la kwenda kupigana na washirikina, hali ya kuwa mkuu wa jeshi lile kamweka Usama ibn Zaid, kijana mdogo. Kina Abubakari wapo, kina Umar Abdul Khattab wapo. Watu walikuwa imara, mashupavu. Hizi historia hizi, hawa watu si tukiwajua tutaona namna gani walivyojitoa kwenye Uislamu. Halafu sisi leo tunamuhami vipi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Watu hawakumuhami Mtume kwa kutekeleza suna zake, kwa kujifananisha na vile alivyokuwa. Walimuhami Mtume kwa kuyatoa maisha yao. Sisi leo hata kutekeleza yale mafunzo ya Mtume tu yenyewe ni tabu, ni shida. Ukiangalia maisha yetu, ibada zetu ni za kuungaunga na super glue. Ukiangalia maisha yetu ni shaghala baghala. Leo ndoa za Kiislamu 10 zikifungwa hapa, baada ya miezi miwili mitatu, ndoa 8 hazipo. Tafuta sababu ya watu kuachana, ni sababu za kijinga mno. Lau watu wangerudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wangeweza linda maisha yao ya mahusiano. Leo angalia namna wanamume wanavyoweza hendo watoto wao. Si tumewachia wanawake ndio watafuta riziki. Ukienda masokoni miaka 30 nyuma, masokoni kwa kuta wanawake wanauza ilikuwa ni ghalib, aghlab. Wauzaji wengi walikuwa ni wanaume. Lakini leo ukienda sokoni wafanya biashara 2000, basi utakuta 1700 ni wanawake, 300 pengine ndio wanaume. Yaani wanawake ndio wameachiwa kuwa ni wahudumu wa familia. Sasa jamii yeyote ambayo inamtwisha majukumu mazito mwanamke ya namna hii, hii jamii haiwezi kufanikiwa kabisa. Sababu kubwa ni nini? Tumeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maisha yetu hayana upendo, sisi tunagombana sana ndugu zangu. Familia zetu zina mparaganyiko mkubwa. Tunanuniana mtu na kaka yake, mtu na baba yake, mtu na nani yake. Ni kwa sababu ya imani za kishirikina tu. Lau kama tunashika mafunzo ya Mtume na tukajua sera alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuja kuunganisha ndugu waliochukiana ambao hawakuwa wanaelewana, tusingeishi kwenye maisha haya. Kwa hivyo mimi nakuhusieni sana, mkirudi Tanzania tafuteni darasa, nendeni mkasome, na wala usiseme kwamba mimi bwana nimeshakuwa mzee sana au mimi niko busy sana. Hakuna mtu hapa anaweza kuwa mfanyabiashara kuliko Abdurrahman ibn Auf. Hakuna mtu hapa anaweza kuwa bingwa wa kufanya biashara kama alivyokuwa Abubakar Siddiq. Lakini mwangalia Abubakar, pamoja na kufanya kwake biashara, tena si biashara moja, anashika biashara hii, biashara ile, biashara ile, lakini huwezi ukamkuta yuko nyuma kwenye mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anauliza masahaba zake, man asbaha minkum alyawma saima, jama leo nani katika ninyi kaamka kafunga?
Baada salati alfajiri, Abubakar anasema ana ya Rasulullah, mimi. Anasema mana ada maridhan minkum, leo nani katembelea mgonjwa? Abubakar anasema ana ya Rasulullah. Nani leo kalisha maskini? Ana ya Rasulullah. Nani leo kasindikiza jeneza? Ana ya Rasulullah. Mtume anasema haiwezekani mambo yote haya kukutanika kwa mtu mmoja, ila anakuwa mtu miongoni mwa watu wa peponi. Swali hili analiuliza baada salati alfajiri, ameyafanya yote haya kabla salati alfajiri. Mtu leo si akiwa na pesa, manake mimi niko busy sana na biashara, wala hataki chochote katika kheri. Mfuate, mwambie jambo la kheri, uone kama atakukubali. Bahati mbaya tukiwa watu kama vile sisi tunakwambia shehe mwenyewe msumbufu yule. Masahaba wanatufundisha namna gani walimwenzi Mtume sallallahu alaihi wa sallam, walimthamini, walimpenda, walimuhami. Na mimi nakwambia nikaheshimuni mashehe zenu. Jamii yeyote ile ambayo haiheshimu wanawazuoni wake, watu walioshika elimu ya roho, hiyo jamii haiwezi kuongoka, ina laana ya Allah tabaraka wa taala. Sisi shekhe tunamwona mtu wa kawaida, tunashindwa hata na watu wasiokuwa Waislamu. Ukienda kumkuta leo Mkristo namna anavyomheshimu padri, hata akiambiwa jambo la batili anakubali. Wanafanya dhambi, wanaenda kwa wanadamu wenzi wao, umeungama, umefutiwa dhambi zako. Mwanadamu gani anaweza kufuta dhambi za mwanadamu mwingine? Mambo ya uongo, lakini wanaamini. Heshima hii ni heshima ambayo sisi tunatakiwa tuwe nayo kwa mashehe zetu. Ukiangalia miaka 30 nyuma, wazee wetu waliheshimu mashehe. Hauwezi ukamkuta mtu yuko mbele ya mwalimu wake anasema kitu. Sisi tunaona mashehe ni watu wa kawaida, unaweza ukashauti ukafanya chochote kile, lakini kwa hakika mashehe ni watu wenye thamani kubwa sana. Alulamau warathatul anbiya, wanawazuoni ni warithi wa manabii. Hawa watu wanastahiki kuheshimiwa na kuthaminiwa kwa kiasi kikubwa. Mmewatelekeza, mmewaacha maskini ya Mungu, wamezuzuliwa na wao na dunia, wamechezewa na shetani, wameshindwa kujielewa, thamani yao imeshuka, wamekuwa ni watu wasiokuwa na heshima kwenye jamii. Thamani ya shekhe leo unaikuta ni pale anapoenda kuhitimisha kwenye maulidi, kwenye harusi, kuletewa sinia lililonona nyama peke yake. Ndio thamani ya shekhe. Dunia ya leo inaonekana shekhe ni mtu ambaye maisha yake hawezi kuyapeleka, lazima aombombe. Kwa nini unamsubiria shekhe aombe? Kwa nini wewe usimwezeshe, usimfikirie shehe, bana shehe, mi kila mwezi inshallah mimi nakuletea. Tena usimwambie mimi nakuletea, peleka tu bahasha nyumbani kwake. Kusanya vitu, peleka nyumbani kwake. Wasimamieni, yani wasimamieni viongozi wenu wa dini. Walimu wanaofundisha madrasa, watoto wenu waangalieni kwa macho mawili, wathaminini, kwa sababu hawa ndio wanarithisha elimu ya roho, elimu ambayo mwisho wa siku inamfanya mtoto wako anakuwa mwema katika hii dunia. Si tunafahamiana vizuri mama zangu eh? Nendeni mkaisome dini. Mkisoma dini hakikatan ziko faida nyingi sana, inshallah mtazipata.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.